Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Baada ya mechi kumalizika ya ligi kuu TRA dhidi ya Simba, yeye anazungumziaje kwenye hiki ambacho kinaendelea? Sare ya pili mfululizo. Official mke upo vizuri?
Siko vizuri.
Nini shida?
Yaani shida kwanza, leo Simba wamecheza mpira mbovu. Yaani mpira ambao wanacheza kwamba hawautaki ubingwa. Kwa sababu kama wangekuwa wanautaka ubingwa wangecheza mpira ambao kwamba hapa tupambane tupate pointi 3. Lakini unaona kabisa mpira wanacheza ni mbovu. Umeona pasi haziendi. Huyo Kante, hii mechi ya pili Kante anacheza vibaya. Pasi hazifiki, akipiga pasi inaenda kwa adui. Haya, Luemba ametuwekea benchi. Wametuambia Luemba majeruhi, mara tunasikia Luemba sijui anadai pesa, mara Luemba sijui sio mchezaji aliyosajiliwa na Jeruti. Sasa wanatuchanganya sisi mashabiki.
Unafikiri mechi mbili mfululizo hizi kwa namna ambavyo timu yako imecheza, mnakosa nini ndani ya uwanja?
Kwanza tunakosa sisi wenyewe, kwanza uongozi wetu sisi, cha kwanza hawako sawa.
Simba
viongozi wenyewe kwa wenyewe hawako sawa. Alafu pili, wale security wa Simba hawana lolote. Hawana lolote.
Vipi sasa official mke?
Nakwambiaje? Wale security wa Simba ni wa miaka mingi kwanza. Hawako sawa. Nikupe mfano. Tulicheza sisi mashabiki dabi. Tumecheza mashabiki dabi. Tulikuwa security sisi wenyewe mashabiki kwa mashabiki. Mimi mwenyewe nilikuwa security. Nimelinda uwanja hapa tangia saa 12 mpaka mpira umechezwa na tulishinda. Na umeona na tulipata nini? Tulibeba kombe. Kwa hiyo Ahmed Ally alibeba kombe lile kwa furaha, akalishangilia na kuambia kocha, zile ni nguvu zetu sisi mashabiki na ndio maana tulichukua ubingwa. Sasa yeye inatakiwa apambane. So leo anatuambia jamani, Yanga anadondosha pointi, sisi yao Ahmed Ally nini? Hayo mambo usemaji huo usemaji gani? Unatakiwa yani wewe upambane.
Kuona pia ni tatizo.
Hilo tatizo kwanza. Cha kwanza Ahmed Ally anatuaminisha sisi mashabiki sisi kwamba sisi bwana msimu huu tunachukua ubingwa, sijui Yanga anadondosha pointi.
Huyo
Ahmed Ally. Sasa wewe sisi bwana kwa kweli sisi tushachoka na maisha haya.
Namwambia Ahmed kwamba
tumeshachoka na maisha haya kutuaminisha bora, Simba ni bora, Simba si nini.
kwamba Simba ni
Alafu shangaa huyu nani Kibabage alikuja moto, Libasageni alikuja moto, Aula alikuja moto. Umeona? Sasa hivi umeona wamepoa.
Shida nini?
Shida wenyewe kwa wenyewe.
Viongozi.
Sasa wao kama wana mambo yao sijui wenyewe. Kwa sababu gani? Mpanzu mpaka sasa hivi mimi sijui Mpanzu ana shida gani. Na Mpanzu tuliona majuzi kama kasainishwa mkataba. Haya, anakaa nje anafanya nini? Hizi si ndio mechi za muhimu za kupata pointi 3? Hakuna mechi ngumu kama za mikoani. Yaani mechi za mikoani ndio ambazo za kuvuna points ili wewe uchukue ubingwa. Hii pointi moja hii pointi moja. Sio ligi kuu, pointi moja na noga klabu bingwa au shirikisho. Ukishapata pointi moja umecheza labda na Mamelodi. Yaani wewe ni shujaa, unaonekana kweli yeye uko vizuri. So ligi kuu unaenda unachukua pointi moja, eti baadaye unakuja kuongea kwenye vyombo vya habari kutoka nje kwenda huko tumecheza vizuri, tumepata pointi moja, sio mbaya, haisaidii. Pambana, tupambane tuchukue ubingwa.
Unaona Simba akibeba ubingwa msimu huu?
Ubingwa hakuna. Hamna ubingwa, hatubebi ubingwa, hata hiyo FA yenyewe hatuchukui. Kwa sababu wenyewe ndo wanaachia. Yanga kadondosha mara ngapi points? Hawataki. Mimi nilisema pale siku moja, Simba hawataki wenyewe ubingwa. Na kama Yanga alivyosema atachukua mara 30, ni kweli atachukua.
Official mke. Unaona dalili hizo?
Nakwambiaje? Yanga, si umeona hivi Simba kadondosha points? Sikadondosha points hizo 5. Sisi hata tukishinda mechi zote sisi Yanga tumfikii. Sijui labda itokee miujiza, lakini Yanga akishapata nafasi au akishacheza mechi mbili kapata sare mfululizo. Angalia mechi ya juzi ile iliyochezwa pale KMC. Ona mpira uliochezwa pale. Mwangalie huyu nani huyu anamuita Suru Okero sio.
Assist 3 sijui, umeona? Haya, wale sasa ndo ambao watu wanaopambana kutaka kuchukua ubingwa. Umeona? Kwa sisi washazoea tukifika wakati huu tunadondosha point. Haya, pointi 5. Tunawafikia. Haya, utamfunga Yanga ndio utachukua pointi 3. Na Yanga huwezi kumfunga kwa mpira wa Tanzania. Kumfunga Yanga sio kweli, kwa sababu kama tulishamfunga nani Zanzibar na goli lilikubaliwa ikaonekana kweli ni goli, watu wakafungiwa, hatuwezi kumfunga. Yaani goli lolote litoingia kwa Yanga litakuwa sio goli.
Kwa mpira huu hamwezi kumfunga Yanga namna mnavyocheza sasa hivi.
Kwa sasa hivi sisi ndo tumekuwa wabovu. Hii mechi ya pili Simba anacheza vibaya. Sasa utasemaje?
Kwa hiyo hamwezi kumfunga Yanga tena.
Ukiangalia nafasi kibao, wanapata nafasi hawazitumii. Kwenye mambo sijui ya kwanza sijui kumsakama Yanga. Yanga ni level nyingine. Yanga level nyingine. Sio ya kupambana nayo. Kwa sababu gani? Wao ukishadondosha point, Yanga ndo anachekelea. Na huyo nani engineer. Engineer si hivi leo sisi tumepoteza. Ndo anaongeza madau sasa kwa wachezaji.
Na ndicho kitu ambacho mnakikosa Simba.
Ndio tunakosa sisi. Sisi tutasikia oh, mchezaji hajalipwa posho. Mara oh, mchezaji sijui analipwa mwisho wa mwezi uliopita hajalipwa hela yake. Haya, sisi tumepoteza. Mechi inayofuata Yanga utasikia anafunga goli 5, anaongeza posho.
Na taarifa zinasema Jonathan Sowah amegoma kucheza Simba na anahitaji kuvunja mkataba wake.
Yule kwanza yule ana matatizo yake. Wachezaji wale ni Ghana, yule anatoka Senegal, si Ghana, si umeona wachezaji wa Ghana wote wanakuwa na matatizo matatizo. Sasa yule kama anadai anataka kuvunja mkataba, avunje kwa sababu anajiona hana faida ya timu.
Na Simba mliambiwa na mkaa mnajua kwa nini muende kumsajili?
Sio tuliambiwa, kwani hao walikuwa wamuone tabia yake?
Hao viongozi walikuwa wanajua, Hadi Ahmed akasema kwamba Nizamu atatumia Kapombe.
Walikuwa wanao. Aya, Nizamu anatumia Kapombe. Mbona anataka kuvunja mkataba? Ndio nakuja pale pale Ahmed Ally ana tabia kutuaminisha sisi mashabiki. Haitakiwi kuwa hivyo. Na kila siku nasema kwamba msemaji atakuwa ni mmoja tu.
Nani?
Haji Sunday Manara. Yaani Sunday Manara Haji yule ndo alikuwa msemaji. Msemaji yule alikuwa yule alikuwa na tabia zake mwenyewe za kuwa nani wapinzani. Yaani kuwachokoza kama anavyofanya Ally Kamwe. Ally Kamwe ana tabia kutuchoma sisi mashabiki. Lakini mashabiki sisi wa Simba au timu ya Simba. Lakini Ahmed Ally ukuti anafanya hivyo vitu. Yeye ana kazi tu ya kutuaminisha sisi kwamba leo tunaenda siu Mwanza huko watu wamedondosha pointi, sisi yao haya kiko wapi?
Jonathan Sowah huyo
anaondoka zake kwa sababu anaona anazidi kukaa benchi achezi, mwisho wake kiwango kinafanyaje?
Kinashuka. Na Selemani Mwalimu kule mbele.
Selemani Mwalimu ni mchezaji mzuri, amecheza paka nani kombe la dunia la vilabu ya nani. So mbaya. Sema tu tatizo la Selemani si unazo sifa zimemzidi. Kwa sababu gani? Anawahi kuchoka. Wala sio mbaya. Selemani Mwalimu ni mchezaji mzuri mpaka sasa hivi anaongoza goli 6 na hizo goli 6 so za ni penalty si ni goli 1.
Sawa, tumalize na hili, unawaambia nini sasa viongozi kuelekea mbio za ubingwa hizi?
Viongozi nawaomba wapambane. Yaani wapambane na waache habari zote. Kwa nini sisi tunashindwa? Kwa nini sisi tunakwama wapi? Mbona sisi zamani tulikuwa tunabeba ili kombe mara nyingi tu, mara 4 tunabeba yote tunachukua. Kwa nini sasa hivi imekuwa hivi? Yaani mpaka tunachuma zambi sasa, mpaka tuende kwenye kaburi sasa la Nspopu, tuanze kwenda kulia, kuanza kuomba ya nini? Pambaneni jamani, tuache hizo habari. Tushinde mechi hizi. Yaani hizi mechi ndizo za kuchukua sisi ubingwa.
Official, shukrani.
Haya.